Naamini kwamba mzungu sasa unarudi kwenye karne ya 18 huko ambako watu weupe walikuwa
Mm.
Mm.
wanakuja pwani ya Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza, sio?
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Na ndipo tulipowaona watu wao tukaanza kuwatambua kwa kuwatofautisha na sisi, kuwaita wazungu.
Mm.
Na nchi zinazozungumza Kiswahili, Kongo, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya na hata kaskazini mwa Madagaskar wanaitwa, wanatambulika kwa majina tofauti tofauti: mzungu, mlungu, mvongo. Yani ni hii ni kutofautisha, hii ni kwamba ni mtu mweupe hasa kutoka Ulaya, kwa
Ndio. Kutoka Ulaya.
Ndio.
sababu watu weupe walikuwa wanakuja wakati ule walikuwa wanatoka Ulaya, sawa.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo wanatofautisha kati ya sisi na wao, sawa sawa.
Ndio.
Kuna mchezaji wa Simba anaitwa Dejan Djordjevic, anatoka Serbia. Nafikiri Serbia, yes.
Shemeji yangu huyo, yaani umtaje vizuri Dejan Djordjevic, shemeji yangu mwamu.
Mwamu, eh?
Huyo ni mwamu wangu.
Kuna katabia kameanza. Huyu bwana anaitwa kwa rangi yake ya watu wengi walikuwa wakiita mzungu, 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 na kuna dhihaka anafanyiwa kwa sababu tu hajafanya vizuri kiwanjani.
Mm.
Kwanza hana muda mrefu, lakini sababu hajafanya vizuri kiwanjani. Na haya mazoea ya sisi kama baby mama amesema hapo, ukisikia mzungu ni mtu fulani aliyofanikiwa, mtu anayeweza, anayefanya hivi ya kwa hiyo wanatamani mtu yani yule wanachokiona sio kile walichokuwa wanakitegemea kwa sasa, si ndio?
Ndio. Kwa sisi Waswahili.
Mm.
Ndio.
Lakini wameamua kumdhihaki kwa kuutumia uzungu wake. Umekuwa na mjadala mkubwa tu mitandaoni. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameanzisha huo mjadala pia, nikiamini kwamba anachofanyiwa Dejan sio sawasawa, bali ni ubaguzi,
Kwenye context ipi?
kwa sababu anadhihakiwa. Unaelewa? Kwangu mimi contextual meaning ya sasa, muktadha, maana muktadha wa sasa anaozungumziwa, kwa sababu haja perform, kwa sababu hawapati wanachokitegemea, huyu mtu ananyanyasika, anabaguliwa kwa kuitwa kwa rangi yake. Uzungu ni rangi.
Lakini mimi ninavyokumbuka, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, siku ya kwanza wanamtambulisha na kusema mlete mzungu, ilikuwa ni kama kivumishi cha sifa, ilikuwa ni kumsifu, mlete mzungu, yani ni kama kumsifu, kumpamba.
Ndio. Afu kumtofautisha na wengine.
Nafikiri baada kumtofautisha na wengine kama kitu bora.
Yes.
Narudi pale pale kwenye kile nilichozungumza mwanzo, mtazamo wangu kuhusu jambo mzungu.
Mm. Mm.
Hayo baby mama, mimi nakubaliana nao, lakini kwanza ni mazoea, sawa.
Mm-hmm.
Halafu hatuwezi kuhalalisha kosa moja kwa kufanya kosa jingine. Makosa mawili hayafanyi jambo kuwa sawa sawa. Kwanza tulipaswa tu kumkumbusha Ahmed kwamba kwa muktadha ule aliokuwa anauzungumzia pale, alidhani yeye ni sawa sawa, lakini kumtambua mtu kwa rangi yake sio sawa sawa sehemu yoyote ile. Na Ahmed kwa kuwa kwake mwandishi wa habari aliyesoma, nilidhani alipaswa kukumbuka vitu vinne ambavyo haupaswi kumtambua navyo mtu. Kwanza, rangi yake,
Mm. Mhm.
jinsia,
Mhm.
dini na kabila lake.
Dini na kabila.
Sawa? Na unaweza kwenda mbali ukaongeza ya tano ambayo unaweza kuwa utaifa wake pia. Sawa? Kwa nini yani iwe, kwa nini iwe mlete Msebia, mlete Msebia, kwa nini usimuite kwa jina lake? Kwa nini?
Hivi Mserbia ni Mwarabu ni mzungu?
Serbia ni mzungu.
Mzungu ni mtu wa Ulaya.
Ni mzungu.
Lakini sasa jemedari, endapo siku ile Ahmed Ali angesema sasa mlete Dejan, ujue nani ambaye angeweza kujua kwamba huyu Dejan anayekuja ni nani? Kwa sababu wengi ambao ngoja mashabiki jemedari
Si, no.
Mm.
sio wengi ambao walikuwa wanalifahamu jina lake. Unajua hata hii leo tunavyolizungumza, ukimuuliza shabiki yule yule mzungu wa Simba jina lake ni nani, inawezekana hamjui.
Mm.
Kwa hiyo ndo kama tulivyozungumza na Bibi Mama, inawezekana alitumia jina la mzungu kumtofautisha na wengine.
Si tunachokifanya hapa ni kazi ya uandishi pase kwanza, alafu tutakuja kukumbusha mbele FIFA wanasemaje kwenye kutambuana kwa rangi, sio?
Mm.
Mhm.
Kwanza tufanye kazi ya uandishi, kazi ya kuelimisha jamii. Unajua mtandaoni watu mimi waliwahi kunifikia wakanambia kwamba ni sifa mtu kusema amecheza kizungu, eh?
Mhm.
Jamaa ana roho ya kizungu.
Yaani yuko mtu safi.
Ushanielewa eh? Bwana dada yake anaolewa na mzungu au amemuoa mzungu, ni sifa.
Unaona ameula.
Yes, kwetu sisi. Lakini ni sifa ya kimazoea, tunafanya vitu kimazoea. Siku moja hapa nilikusikieni hapa mna Chumvi kutoka kwenye magazeti anasema, alikuwa anasoma habari moja hivi kwamba Moi rushwa imekithiri kiasi kwamba madaktari wanaombana
Rushwa
Rushwa.
wao kwa wao, si ndio?
wenyewe kwa wenyewe. Mm.
Wewe ukienda hospitali ukakuta foleni kwa mfano, unataka kuingia ukachukua pesa ukatoa, si ndio rushwa yenyewe kwa mtu,
Ndio.
Mhm.
alafu akakufanyia shughuli zako zikamalizika ukaondoka.
Ndio.
Ukiendelea kufanya hivyo, hayo ni mazoea yako, na wewe unadhani kwamba hiyo ndio njia sahihi, kwa sababu kwa mfano umetoa 5,000, ungekaa pale kwenye foleni, ungekaa masaa mawili matatu, ukipoteza muda wako.
Mm.
Unaona huo rahisi kutoa 5,000 alafu shughuli kwako zikawa rahisi. Ni mazoea, lakini unafanya vizuri au unakosea?
Unakosea.
Unakosea.
Unakosea, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo makosa ambayo tumeishi nayo kimazoea hatupasi kuendelea kuihalalisha kwamba ni makosa, ni vizuri, si ndio? Hata mimi ukiniambia tu kwamba mtu alinitolea mfano akasema hivi, tukisema wewe jemedari ana roho ya kizungu,
Una roho nzuri.
una roho nzuri, lakini je, wazungu wote wana roho nzuri?
Sasa hapo sasa tunakwenda kwenye kupanga sasa ni
Sasa hapo Musa, sasa mi baada ya kumsikiliza jemedari kwa muda, baada ya kukusikiliza kwa muda jemedari, ngoja kwanza,
Ndio maana ndio
Ehe.
nimeanza kupata concept yako. Wewe unamaanisha kama huyu mchezaji bwana Dejan akiamua kulipeleka mbali zaidi, ni kwa sisi kumuita mzungu tu, itatuletea shida,
Dejan.
Yes, itatuletea shida kwa sababu FIFA hawataki kitu. FIFA hawataki watu watambulike kwa rangi zao, au hata kwenye jinsia.
ni kama kumbagua.
Mimi nakumbuka mpaka mkasa wa Demba Ba, unaona, aliwahi kutoka kiwanjani kufushana na kocha nafikiri wa timu pinzani, so akasema akatajwa rangi yake ya weusi ikawa tabu.
Ndio.
Na FIFA wanapambana na hii kitu. Leo ikitokea sawa, huyu bwana akachukua video zetu, akachukua maandiko akayapeleka, akalalamika kwamba mimi huku watu wananitambua au wananidhihaki kwa rangi yangu. FIFA they can react on us. Na mimi
Lakini kuna mechi zingine jemedari huwa zikichezwa mtu anasema Mwarabu amenini, Mwarabu atakufa, Mwarabu kaua.
ni makosa, ni makosa.
Ni kosa pia.
Yes, hatupaswi kuwatambua kwa rangi zao. Kwa nini Muhindi? Kwa nini? Hayo ni makosa. Tumekuwa tukitumia kindi makosa. Sasa
Wewe mtu jemedari akikwambia wewe jamaa wewe Mswahili kweli yani. Hiyo ni nini?
hapo amekudharau.
Amekudharau vipi na wewe uko kwenye mataifa ya taifa la Kiswahili?
Context.
Eti.
No. Context yake ni nini? Sawa.
Na
Leo katika matajiri ukienda pale Kariakoo
Ehe.
eh
unaweza kusema ai bana, ai baduka la Mkinga. Yule Wakinga bana, acha.
eh
Lakini Musa akija mtu kazungumza, wewe nenda zako Mkinga tu wewe.
Au tuanze kumwambia wewe Mkerewe.
Unanielewa? Sasa hapo sasa context ni tofauti.
Eh.
Lakini ndio maana mimi nilivyoambiwa
Ndio.
mm.
kwamba ukiambiwa kwamba eti oh jemedari ana roho ya kizungu, mimi kama pan-Africanist, sawa, mimi fikra zangu zinakwenda mbali zaidi.
Mm.
Ukitaka tu niwachukue hao watu kwenye muktadha wako wewe, sio kwangu mimi. Mimi nitafikiria hivi, Musa, 1905 mpaka 1907 kulikuwa na vita Majimaji ambayo iliua watu 75,000 mpaka 300,000.
Mm. Vita Majimaji.
Walikuwa nani walioua watu?
Kwa hivyo jemedari,
1952 mpaka 1960
Ehe. Wajerumani.
Kenya kulikuwa na uprising inaitwa Mau Mau.
Ndio.
Watu walikufa karibia 60,000.
Mzungu aende Ulaya, Mwafrika apate uhuru.
Ehe.
Na Bwana Dedan Kimathi akiwa kiongozi na akauawa.
Mhm.
Ilikuwaje? Waliouawa ni Waafrika.
Mhm.
Waliouawa na nani?
Kwa hiyo
Sisi
Taifa.
ujumbe
Pan-Africanist, ukitaka tu kuninasibisha na huo uzungu wako ni kitu tofauti.
Taifa.
Kwa hiyo ujumbe sasa uende kwa nguvu kwamba huyu mchezaji tumtambue kwa jina lake.
Tumdhihaki kwa jina lake kama ambavyo tunawadhihaki watu wengine. Tusiwadhihaki kwa rangi yake au taifa wake, jinsia yake, dini yake. Tusifanye hivyo. Na sisi tulioko kwenye vyombo vya habari, sisi ambao ni influencers wakubwa, tuwe mstari wa mbele kuwafundisha watu wetu kwamba kuna makosa tulikuwa tukiyafanya, mengine haya tusiyafanye kiasi hiki, kwa sababu tutambue pia kuna vyombo vinavyoongoza mpira. Na mimi nashangaa mpaka leo TFF hawajatoa kitu chochote. Huyu bwana anadhihakiwa kwa jina lake, kwa rangi yake, Ilipaswa TFF waje waseme no, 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 hii haipaswi kuendelea, kwa sababu huyu mtu mimi nawaambieni, akikusanya hizi data tukapelekwa FIFA, tunamdhihaki kwa rangi yake, taingia kwenye matata. Nimesema leo makusudi, leo